Beautiful people. This is your girl Val Wanyweke, and I'm here to bring you on another episode of GBS TV's Art Club Show. It's a show about art, love, and everything exciting, and I have a lot of exciting news and exciting shows to bring for you today. We're going to have a beautiful guest here today, a guest who is full of wonders, full of bustle and hustle. So I can't wait to bring you back and just sit in, relax, and let's get into the show. Welcome back, beautiful people. Welcome back. So we are here and I have an amazing episode for you today. I have an amazing guest that's lined up and I can't wait for you to just get into it and just listen and have the whole experience. So you can also look for this episode on YouTube at GBS TV Africa to get the full uncut version of the show. And you can also text us on our SMS line that is at 21144. Again, that is at 21144. Text us, have any questions, have any compliments. You can always find us there. So let us get into it. I'm so, so excited to welcome our guest for today. He is the founder of Matwana Culture. I'll just let him introduce himself. Welcome very much.
Thank you. Thank you very much.
Welcome to GBS TV. Karibu sana. I hope you're comfortable.
I am Asante sana.
Let's get into it. What's your name, please?
My name is Brian Wanyama, popularly known as Graf Matwana.
Yeah. Graf Matwana.
Yes.
Why are you popularly known as Graf Matwana?
That's my street name.
Okay.
Yes. No.
Is it because of the whole Matwana culture?
Yeah, it's because of the graffiti, and also Matwana is part of the company name. Yeah.
Yeah. So today we are going to get into the nitty-gritty of matatus, the whole matatu culture, everything that happens in it. It's a very, very, very big, big industry. It's very exciting. It's full of fun. It's full of color. People there are very, very fun, full of life and everything. So guys, I just want us to get into it, know what happens in the matatu industry, how the art comes about, what it means, what it entails, all of that.
Yeah.
So just sit in, feel comfortable, and let's get into it. So swali yangu ya kwanza ni,
Mm-hmm.
everything that happens, like your art form and everything, does every matatu have a meaning?
Okay.
Seme kama ni hip hop or something, kama ni zingine ziko na, let's say, Christian messages or all of that.
Mm-hmm.
Does every matatus have their own identity?
Yeah, so every matatu usually has their own identity. They're usually based on things that happen at the moment or things that really made a huge impact in society. And mostly we focus on pop culture, so anything popular, from politics, music, movies, and mostly the themes, they are usually based on things that the youth can really relate with.
Yeah.
And usually it's the driver or the conductor or at times the owner who comes up with the name.
Yeah.
Then we have the matatu designer and the airbrush artist who implement it. Yeah.
Oh, that's really, really exciting.
Yeah.
Because I feel like Matatu culture is more than just transportation in Kenya.
Yes, it is more.
It's about the art, it's about the life that it gives to the roads. It brings so many people, by the way, together. It's like such a way of just socializing with people while still getting from point A to point B.
Yeah. Yeah. Yes.
What makes it so exciting to put All of this graffiti on vehicles, what makes it exciting? Why do people do that? Mbona tu wasiseme, let's get a matatu, paint it color white?
Mm.
Kama unajua vile basi za shule zilifanyiwa, everything is now yellow, nini nini.
I understand. I understand. Yeah.
Hata hao walikuwa wamekasirika.
Wakasirika mbaya sana.
But what do you think about just the whole ability ya kuweka art hapo hivo, kuiexpress hapo hivo?
Uh-huh. Mm. Mm.
What do you think about that? Why do you do that?
So first of all, I'd say that matatus are usually pimped because first of all, it's because back in the 80s we used to have a lot of white matatus.
Mm-hmm. Yeah.
So tulikuwa tunatafuta njia venye tunaweza define hii ni gani, hii ni gani, hii ni gani, because we used to call matatus by the number plate.
Mm.
So if it's like let's say KBA, you'll say ile KBA iko wapi or that KBC iko wapi.
Mm. Mm. Yeah.
So that's what we used to do. But now you see mkishakuwa wengi mahali mnafanana, now you need to differentiate yourself.
Mm. True.
Because pia yoyo first of all helps you get more customers and also sets you apart from everyone. Apart from that, it also provides a canvas because Kenya tuko, the creative arts industry in Kenya is really big and matatus really play a big part.
Yeah.
So instead ya tuende chore ukuta illegally, tuko na gari yenye tutachora vizuri, tuko na canvas space yetu.
Yeah.
Apart from that, it also beautifies the city.
Mm.
Yeah, without matatus in Kenya, hauwezi kaa poa hivyo tao.
Ukweli.
Because they are really colorful, vibrant. Ni kitu yenye ukikosa town, hata watu feel like leo haikai siku kawaida.
Eh, leo kuna shida.
Kuna shida. So inasaidia pia kuweka identity ya Nairobi. Yeah.
Ah, okay. That's really, really interesting.
Mm.
Another thing that nimenotice sana ni drivers na conductors wanajulikana sana because of their really, really colorful personalities.
Yeah.
Do you know of any story ile umepatana na mmoja akakupatia uko zile za this guy just made my day? I've found so many people wale wanasemanga kuna conductor fulani, by the way, lazima nishike gari yake. Wananimekianga tu day. So do you ever find people who have made a difference in people's life like that? Like conductor fulani ama driver fulani anajulikana tu ule anakuanga hivi na hivi.
I speak just in general. Matatus, they really have interesting characters.
Mm-hmm. Yeah.
From the drivers to the conductors. Unaweza pata kuna conductor mwenye lazima wadansie every day, ama kuna driver mwenye has countless stories.
Eh.
Hawezi kosa kitu ya kuambia yenye utacheka.
Mm.
Also even just how people tell you warnings, like kwa mfano venye unajua kupanda matatu na maybe umefungua dirisha na uko town, unajua venye simu ina snatch or something, they can just make a joke out of that and it just brighten up your day.
Eh.
So unapata kuna vitu ndogo ndogo, hata unapata saa zingine pengine conductor amenunua tu watu switi, things like that.
Mm.
And also at times even customers come through.
Yeah.
Like unapata kuna customers zingine pia uingia kwa gari wasema, "Ah, mtu leo asilipe fare."
Ah, yeah.
Yeah, so kuna vitu kaa hizo pia.
It happens.
Yeah, it happens, it happens.
Eh, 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 eh.
Wakenya ni very generous. We're very generous with the way.
Msetu amekuwa na siku poa.
Msee anasikia tu, leo ile deal imeingiana.
Wow.
Tualipe.
Hii inaweza kuwa kitu exciting. Naweza taka kuexperience hiyo.
Yeah, unakumbuka hata Nazizi alisema Mathree ni culture love. It is by the, when we were there, tuko hapo kila mtu like you just feel at home.
Yeah, it is. It is.
Hakunanga ati nani mkubwa ama nani mdogo.
Yeah.
You feel like equals the time. Yeah.
That's really good. That's really good. I feel like the matatu culture ya music especially is very, very, very like big.
It is.
It's very, very highly rated, by the way.
Mm.
So who comes with the playlist, DJ, like everything that your music yote, who comes up with that?
So, most people don't know this, but behind your music yote yenye unasikia kwa matatu and all, we have a whole industry to it.
Mm-hmm. Really?
Yeah, kuna watu wa kudistribute music, like the mixes, the singles and all.
Mm.
Kuna tu distribute. So there's a network. For example, an artist ametoa ngoma, or maybe tumetoa, let's say, ngoma kama tumetoa, let's say, on the internet kama ni za majuu, and then now the DJ gets it, he makes the mix, And then after that sa kuna watu wa kudistribute the mixes kwa matatu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the DJs and the artists usually look for us.
Mm-hmm.
Then kwa hiyo network sasa tuna distribute to the matatus, saa zingine to shops, to the sacco offices, vitu kaa hizo.
Yeah.
So by the time uko kwa matatu unasikia ngoma, unapata dere iko na flash disk ama hard drive imejaa mix kutoka watu kadhaa.
Mm-hmm.
So you always have different genres. Uko na hip hop, uko na local, uko na nini, kwa nini.
Yeah. Mm.
'Cause even kwa matatu we usually have a timetable.
Ndivyo hata nilikuwa nataka kuuliza by the way.
Eh.
Sasa mtajua leo mnacheza bongo, kesho ni hip hop, kesho ni how do you know?
So usually kila route kuna venye hatuwezi sema ati ni kaa universal.
Yeah.
'Cause so utasema kila route yukuwa inajipeleka in a certain way.
Mm.
Kuna place utaenda upate Monday wanakuchezea R&B, upate Tuesday ni hip hop, Wednesday wameamua pengine watafute tena genre ingine yenye inawabamba.
Mm-hmm. Yeah, something else.
But sa ile yukuwa common sana ni mostly like Saturdays and Sundays you'll usually find reggae ama raga. Yes.
Okay.
Yes.
That's exciting. That's really, really exciting.
And pia Thursday lazima TBT.
Ehe, Thursday TBT.
Lazima TBT, yeah.
Eh, so music is by that really brings a lot of people together, and I feel that's why you said Nazizi said it's like a love community.
Yeah. Yeah.
Ina bring so many people together, but we also have that other side, by the way, that we were talking about before.
Mm-hmm.
Kuna matatu ambazo hazina like loud music, like is because I've heard of people complaining that sometimes the music is too loud or too excessive.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Can these people have somewhere else to go? Do they have somewhere else to go where they can find maybe somewhat more comfortable way of transportation?
Okay.
Hebu tuongee kuhusu hiyo for a bit.
Yeah. So industry ya mathree is very big.
Yeah.
Kuna matatu ya kila mtu. Mostly for the young people ama watu wanapenda ngoma.
Mm.
They usually like the flashy ones.
Yeah.
Then kuna sasa hizi zenye tu ziko, yani zimetulia tu.
Mm.
So kama kaa sahii ukiangalia kwa market kuna hizi matatu zimekuja hizi mpya, kuna hizi electric buses.
Yeah, by the way.
So hizo ni za watu wanapenda ma wifi sana ama wanapenda washiwe AC.
Mm.
Yani kuna vitu kaa hizo. Yani mathree inakuwa tu na starehe yake.
Iko na it's like kila group iko na tu mati yake ya unaweza enda ufeel comfortable.
Eh, yes. Then ukienda mahali kaa Kencom, kuna hizo ma KBS, City Hoppa, nini.
Mm.
Bado kuna hizi maspameto zimekuja mingi na hizi malofa nini.
Mm.
So unapata kuna segment ya kila mtu. Alafu pia just the same way venye inaweza kuwa youth utampata kwa flash matatu ama mzee umpate kwa gari imetulia.
Yeah. Mm.
Pia matatu zina offer like different prices. So depending pia na route yako, unapata kuko na variations za price.
Mm-hmm.
So there's something for everyone.
Yeah, there's something for everyone.
Depending na do yenye uko nayo, depending pia na experience unataka. 'Cause sisi tuchukulia hiyo experience ya kupanda gari kwenda mahali, we take it like a experience. Hatuchukuliangi tu ati ni safari tu.
Yeah.
Si safari tu naenda, it's an experience.
It's an experience.
So from uione ikikuja, uingie, mpaka hiyo time utashuka. Hiyo yote ina sum up journey yako. So lazima ikuwe kitu so tunapenda ikuwe na ka balance fulani.
It's a whole whole experience.
'Cause at the end of the day, hiyo ni kitu memorable.
Ndio nimethink about it by the way nikikuuliza if it just happened one day, like gava ikam iseme let's just paint every matatu one color, it would be so so boring.
Yeah.
It would really change the dynamics na vile tunachekingi tao and all of that.
Yes, actually inaweza kuwa boring.
Mm.
Na in the past imeshinda ikihappen. In the past kumekuwa na, let's say, unapata saa zingine kukuwa na hizi inspection za zenye makarau wanaweka. So like the police ama NTSA, unasikia maybe wamesema kuwe na inspection ya magari na nini.
Mm.
Of which tunashukuru sana siku hizi at least they happen.
Mm.
'Cause hiyo time ilikuwa ina happen, then you have to remove all the art, you have to remove the music, nini nini. But siku hizi wamekuwa, at least wamekuwa understandable na wanaelewa ni biashara yenye watu wana invest a lot of money.
Yeah.
And pia inasaidia watu wengi. So unapata as of now naweza sema sidhani kama mathree tutafika hapo. But in case tufike hapo, there's always a way.
There's always a way.
Yeah, there's always a way.
Watu wata come up na njia tu.
Tutakuja watu na kitu ingine tena.
Si Si ndio?
Eh,
I want to talk about Matwana culture and every product that's inside it.
yeah. Okay.
I saw there's ni Matwana Party Cruiser.
Yes.
Yeah, so I just want us to talk about everything and the products that you guys have, the services,
Okay. Mm.
what do you guys offer? Why did you guys start offering those services?
Mm. Okay.
Yeah, and all of that.
So first of all, I know kuna watu wanaona na wajui Matwana nini.
Yeah,
So in full it's called Matwana Matatu Culture.
Matwana Matatu culture.
Yes, Matwana Matatu Culture. Okay, do say Matwana culture because you know it's less smoothy.
Yes, yeah, true, true.
But so Matwana Matatu Culture, what we do is we are rebranding and building value for the matatu industry.
Mm. Mm-hmm.
In short, yani, naweza sema venye unaweza understand virahisi ni tunaongeza value. So ni value addition.
Yeah. Mm.
So we do this through different services. For example, we sell merchandise.
Yeah.
We offer services like the Matwana Party Cruiser you're talking about. Hiyo ni we take people to club hopping and parties and stuff like that.
Mm-hmm. Na sa hiyo the mat ni mat tu ya kawaida imepimpiwa ndani ama?
Eh, ni mati ya kawaida imepimpiwa. Now it's just on private hire for that ceremony.
Oh wow. Na iko na nini ndani?
Kila kitu. TV ka 50 sijui, yani tunaona tu na kila kitu.
Wow. Maviti zimewekwa poa, tumeza.
Eh, viti ziko, meza, materi nanga meza.
Hainanga meza.
Ah, meza ni ya hoteli.
Ni ya kukutransport tu from point A to point B.
Eh, unapata kuna ngoma poa, kuna lights, floor inawaka, viti comfortable, wifi,
Mhm. Mhm. Yani inakupatia tu hiyo party vibe tu wewe ya.
laser lights. Yani hata ukiangalia vizuri, material inaangalia kushinda club.
Mm.
Naweza kwambia hivyo.
Mnaweza tu sasa ni vile tu umesema haina table.
Yeah, tables.
Mnaweza tu kam
Ah, table unashikilia tu kitu yote unataka unashikilia.
unaishikilia tu unaenda nayo.
Eh.
Yeah, that's really nice.
Apart from that, we also do events.
Mhm.
We have award ceremonies za ku award matatus. We also have road trips and we have charity events.
Mm. Matwana advertising pia.
Yes, we also advertise through online na pia kwa ground cause kuna zile companies hutaka kuadvertise kwa matatu.
Yeah. Yeah.
Ama saa zingine pia hizi ma brand activation.
Mm.
Apart from that, we also offer consultation services na management services.
Okay. Oh, I wanted to ask about your consultation services.
Mm.
What do you help people with? I saw you also like talk about buying matatus, all of that.
Mm. Mm.
Unaweza tuambia a little bit of what you help people do.
Yeah. So what we do is kwa hiyo service, kwa ya consultation, what we do is we guide you through the process.
Yeah.
Because when you want to buy a matatu, you have to get it from the dealership.
Yeah.
Then after there, we go to the fabricator. Then now we start modifying it, putting music, putting lights, everything up to seats and upholstery.
Mm.
And then after that, now we do the licensing and inspection. And then now we also register it to a SACCO. Then it comes to the streets. Then after that, we also, it needs also, you need to have a crew.
Yeah.
Kuna mambo ya management.
Yeah.
Pia saa zingine dealing, just dealing with police and kanjo na vitu kaa hizo.
Police kwanza, yeah, money.
Yes. So consultation nakuja through all that. Kuna zile zenye tunafanya like we do it from the start to finish.
Mm.
Like you can buy from us, tuende hivyo mpaka tumalize, mpaka gari iko kwa barabara. Or pia inaweza kuwa ni mtu, you have a matatu on the road, maybe you need it to be upgraded, ama maybe you are looking for a financial partner, or you just want maybe advice on where your matatu could work best, or maybe if also you want to sell it or buy another one.
Mm. Yeah. Yeah. You deal with everything. You literally advise people about everything too concerning matatus on the road.
Yes. Yes.
That's really, really exciting and really, really helpful, by the way.
Yes.
So guys, you've heard, usikuwe na dream ya kuweka matatu kwa barabara na umekaa tu hapo hivyo.
Thank you.
If you have a dream of putting a matatu on the road, these guys can help you with literally everything from A to Z, from getting the matatu to putting it on the road to how it's conducted, everything.
Yeah.
So that's really, really cool that you can do that for everybody else.
Thank you.
Do you ever get like tourists, like new people who are just amazed by the matatu culture, ama wamekaa mtu akasema I want to like Experience the whole matatu culture, want to go from this point to this point. What do they say, ama what do you see in them having to like see this whole experience and them being so excited?
Okay.
Walami wanaka mingi wanataka kuingia kwa mat.
Walami ukam, walami ukam.
Eh.
Actually, it's been interesting. It's funny how ile time yenye tulianza back in 2010, it was actually ni walami ndo waliaccept wa kwanza.
Mm. Mm-hmm. Really?
Yes, like walami ndo walikuwa zile za like, "Hey, hizi vitu zinakaa kali." Like, okay, si ati Wakenya tujui ni kali, but I guess ni venye sasi tumeona tangu tuko watoto.
Eh. Mm.
But now unajua wase pia wakishaanza kuona venye, oh, hizi ndo vitu mnapanda or something, they get interested in that.
Mm.
And pia time to time pia tu kuwa tuna offer tours tuwapeleka around, like we just get like maybe a group of two three people,
Yeah. Mm-hmm.
tuwapeleka around the city.
Mm-hmm.
Inaweza kuwa maybe so wanataka experience even just how a local unaweza panda matatu, like anaweza taka, oh, twende Umoja, toke huko twende Ronga, toke huko twende Kasarani.
Yeah.
So they really get excited, na pia naweza sema you motivate pia wenye wanafanya kazi kwa hizo magari, 'cause wakiona like people are excited, like, ah, wamekuja kwa gari yetu nini, and then they take pictures, videos, they go show off huko.
Yeah. Yeah, of course. For them, it's a whole new experience.
It's good, it's good. Naweza sema ni kitu poa sana, 'cause pia actually ina push imepush culture to a point that Kenya actually tuko identified pia na matatu. Unajua kitambo ilikuwa we used to talk about wildlife sana na Masai, but hizo pia ukiangalia, like si ati kitu mbaya, but also other African countries have like almost the same things, but kwa matatu hakuna mtu anaweza tufikia.
Yeah. True.
So
Sidhani actually nimeona that hii matatu life kama ya Kenya, sidhani kama nimeiona anywhere else.
hakuna, hakuna. Zile countries zinasema zinakaa a bit close ni mbili tu, Jamaica na wanatumia hizi marosa, and then wengine ni Thailand.
Mm. Mm. Oh, Thailand have also.
Thailand wako na some version of it, like huwezi sema ni kaa hii yetu vile tumetengeneza.
Mm.
Like Kenyans, we've really, mi nasema tumeperfect.
Yeah. The art of graffiti and all.
Tumeperfect, tumeperfect, 'cause ukiangalia mathrees have been around for a while, like ever since like the 50s tulikuwa na mathree.
Yeah. Mm.
So ukiangalia hiyo njia yote yenye tumekam, I guess that's why tunaifanya so good right now, 'cause tumeshinda tukipractice.
Mkiperfect to mkiperfect.
Hata pia ukiangalia vitu ka safety zimekuwa better sahi. They're safer.
Yeah, true. That's true. I was also thinking about how different it's all been na vile tume grow also na electronics and all of that. We were talking about how saizi unaweza pata kwa mat iko na screen ya kama 50 something inches and it's just in a car.
Yeah.
So your accessibility and everything, what does it mean to you guys being able ku pimp mat zenu, kupatia watu e-entertainment, because it's really, really it's just a form of entertainment.
Yeah.
So how does it feel to be able to like do these things in a cheap way? Juu sidhani mnaweza kuwa mnaweka ati ma TV bigi bigi sana ati hapo hivyo na inawa cost so much, because you also want to like weigh in.
Yeah. Yeah, nasema okay, kitambo a bit earlier, like let's say in the early 2000s, vitu zilikuwa expensive sana, 'cause like hakuwa na option ingine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
And then unapata like for like kwa ma3 si ati huwezi afford kuweka TV kama ya Samsung ama ya Sony, but sasa unajua lazima utafute pia kitu inakaa a bit affordable, just in case iharibike, you can always buy another one.
Mm. Yeah.
So technology kwa ma3 may play a very big part, from the TVs. Kama nilikuwa kwambia, like sahi, like the biggest TV utapata kwa ma3 ni 75 inch.
Wow.
Yeah.
Imewekwa tu pale mbele.
Imewekwa pale mbele muone wabambe.
Si utasahau ulikuwa unashukia wapi, we tu umekaa kwa TV. Labda hujaiona TV kaa hiyo.
Sasa unajua pia ni poa ukisahau. Unaongeza job kwa gari.
Eh. Eh.
Unajua the thing is that kwa compare inatakanga kila time ukuwe ahead ya competition yako.
Mm.
So like you'll always want to do something extra, 'cause hiyo ka value kadogo unaongeza, kuna mtu ana notice, 'cause unajiuliza mbona nipande hii gari ni 100 na kuna hii ni 100 na hii ni better.
Eh. Mm.
So it's been very competitive, na pia udepend pia na route. Kuna routes zenye zina concentrate on sound sana, zingine zina concentrate on TVs, zingine lights, zingine art.
Mm. Yeah.
Yeah, but naweza sema technology imesaidia sana in terms of hata kufanya, like imefanya mathree feel very homely. Ukiingia gari pia inakubamba, una feel hiyo ambience ni warm,
Yeah. Unafeel uko comfortable.
uko entertained. So yani wewe imagine umeingia kwa gari una charge simu. That's good.
Hey, by the way, hiyo nayo ni different.
Ni poa. Ni different.
Ni different sana.
Different sana.
Ni progress.
Ni progress.
Mm. That's true.
So hizo gari zinasaidia sana.
Okay. Niko na swali ingine by the way naweza taka kuuliza sana.
Okay.
Matatu ishaifika place like you guys mkabring watu together for something like really, really big? Has it ever happened where you just had something? Because nime meet mtu akaniambia anaweza taka ku have like an event, something to do with matatus just coming together, and have you ever thought of doing something like that? Or has something like that ever happened where you just matatu guys just come and like celebrate or something?
Yes. Yeah, so in the past tumekuwa na a couple of events zimeleta watu wa matatu pamoja.
Mm-hmm.
One of them inaitwa Nganya Awards.
Nganya Awards.
Yes, Nganya Awards, it was the biggest event ever.
Oh, nimeisikia by the way, nile yeah, it is.
Yes, so ilikuwa, basically ni meetup ya industry ya PSV yote. Unajua ma3 obviously ndo the main selling factor, but tulikuwa na include kila mtu from watu wa pikipiki, tuktuk, hizi magari za long distance kama hizi mabasi, anything.
Mm. Okay. Mm.
Ilikuwa everything PSV. Tunakuja pamoja, we just have our own fun day. Tuna award watu wenye wana deserve categories fulani, kwa mfano vitu kama best maintained, let's say best driver, vitu ka safety na nini. Tuko na award vitu ka hizo. So unapata it was a day that pia unaleta other key players kama watu kama wenye wanadeal insurance, banks and all that.
Mm.
So imekuwa tumefanya Nganya Awards, which is the biggest. Apart from that, pia event kama hii ya Nairobi Festival pia ilileta pamoja, cause it's inakuwa once in a while, like unapata tuka like 2-3 years then we do another one, kitu kaa hiyo.
Yeah. Mm. Okay.
But through those events naona kumekuwa na hiyo community sasa imebuild vizuri, like watu wamepata hiyo space yenye wanaweza air out issues zao, na watu pia wanaweza get to collaborate, kufanya collaborations, and bado wanaweza ku just speak out their minds.
Yeah. Yeah. That's really good.
Yeah.
I'm glad that you guys made a community for each other and for yourself also. Something else that I would love to know. Kuna time mat imeshawaichorwa alafu ikarudishwa ikasemekana hii iko too, it's too expressive, wacha tuirudishe ipaintiwe tena or something.
Ah, hiyo imehappen obviously.
Walai,
In the past kuna matri zimechorwa na ikabidi zirudiwe cause
zilikuwa zimechorwa nini kwani?
zapata maybe imechorwa dem na maybe imechorwa boobs, something like that.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna vitu zinakaa suggestive kwa watu wengine, kuna zingine hazikai suggestive.
Yeah. Na sasa ni nani huyo ana complain anaenda anasema itolewe ama how does it even go?
Mostly unaweza pata maybe kuna mtu alipiga picha, then it surfaced online, kukakuwa na maconversation nini, watu wakaanza kutag NTSA nani nani.
Mm-hmm. Mm. Oh, so
Ama kama si hivyo, saa zingine pia maybe gari ikienda mahali ka inspection, wanaweza ona hii haifiti or like it makes sense.
eh, mm,
I guess nasema unajua art huwezi sema ati iko na ni ngumu kuweka boundary kwa art.
very.
Ukweli kuna vitu zenye zitakuwa acceptable, kuna vitu zitakuwa acceptable. Because kuna vitu zingine unaona like depending na kenye unakuwa exposed to, like let's say ka sahi kuna a lot of content na consume through the internet.
Mm.
So kuna mapicha zenye ziko kwa net, watu wanasema tu ziko sawa, but ikichorwa kwa matatu, not really.
Ni controversy.
Controversy kidogo.
Itakuwa controversy.
So kuna kukuwa na vitu kaa hizo, but zilipungua actually.
Yeah.
I guess tulijua kenye pia market ina haitaki or something. Unajua pia kuna ma African values and all.
Yeah.
Si ati I think actually watu kataa pia juu ya maybe saa zingine juu ya watoi.
Mm.
Venye watoi wanaona vitu and all.
True.
But sasa unajua pia sahii hata sasa kwa community ya sahii unajua pia ina vitu mingi zinaendelea.
True. Yeah.
Bado kuna watu wa LGBTQ bado.
Yeah.
So obviously ukipata saa pengine mathree imechorwa pride colors, hiyo sasa sijui itakuwaje sasa.
Sijui tutasema aje. Na sasa unaweza pata kuna msee amependa dem yake sana akasema mi nataka tu dem yangu achorwe kwa mat.
Kuna hao by the way.
Walai.
Kuna magari zimechorwa family members. Like unapata walai ziko.
Una joke walai.
Kuna mtu ameweka picha ya bibi yake, kuna mtu ameweka picha ya watoi wake, kuna mtu hata amejiweka hapo anataka watu wajue hii gari ni yangu.
Ah. Ye mwenyewe amejieka.
Like it was self love.
Eh, ni self love hiyo. Eh, hata mi labda ningejieka kwa matatu ningekuwa na mat.
But hiyo ni crazy.
Eh, ni crazy though.
Hiyo ni crazy.
I think ni best yangu fulani alinipatia story ya mse fulani tu alikuwa na dem amependa.
Eh. Mhm.
Akamplaster kwa matatu yake. So watu walikuwa wanajua ule ni dem wa nani ameweka hadi kwa mat.
Eh.
Okay, so kitu ingine I feel like there must be a push and pull kulingana na vile matatu zinakuanga, by the way, a bit hectic kwa barabara.
Eh. Mhm. Okay. Mhm.
So I feel like there's this push and pull sometimes you have with police.
Okay.
Ni aje mnaezanga ku navigate? How are you able to navigate? How are you able to stay in the rules? How are you able to avoid too much trouble with the police?
Okay, nasema pia kuwa na push and pull kwa industry, cause pia unajua unapata saa zingine pia si tuko ahead of maybe ke hata ijakuwa law.
Mm. Mm.
Like tunafanya kitu wenye maybe hata ijaupdateiwa kwa Kenyan law.
Mm-hmm.
Unajua law pia yetu ya Kenya kabla iupdateiwe, especially vitu maybe za transport, zoo take time.
Yeah.
Ama saa zingine unapata pia maybe kuna kitu ikubaliki na mtu amefanya.
Mm. Mm.
Unajua saa zingine kuna ile yenye unasemanga, kuna ile mtu anaweza kuwa amekosea na kuna ile unajua umekosea. So I think na feel like regulation imekuwa cause through the matatu circles na tuko pia na matatu managers.
Mm-hmm. Oh, okay.
So watu consult each other, tunajua nini is right, nini tusifanye, cause gari moja ikileta shida most of the time you affect kila mtu. So we are always looking out for each other.
Mm-hmm.
Kuweza kujua at least venye tuta regulate tusikuwe na hiyo friction mingi na authority. But I think bado ni unavoidable considering mathree hushinda like almost the whole day kwa barabara. So you're still bound to conflict with them time to time.
Yeah. Okay.
Yeah.
I think Matatu culture is gonna be forever. It's not gonna be ending anytime soon. And if anybody decides to like try and stop it, it's gonna be a very big push and pull.
Yeah.
It's really, really exciting. It's a big industry and there's so much to do. Mi naweza taka siku moja nipate pesa by the way, hata mi ninunue matatu nieke kwa barabara.
Lazima.
Matatu saizi kama wachana matatu, bus kama saizi.
Yeah.
Bus ni pesa ngapi?
Okay, unajua, so when you are making a matatu, okay, I want to specify.
Mm. Mhm.
Matatu ziko na categories.
Mhm.
Tuko na 14 seater matatus which are basically vans. Ni van tu.
Yeah.
Hiyo saa hiyo unajua unanunua tu alafu unatengeneza.
Mm.
But now like for these ones hizi with 33 seaters, the most common right now. Hiyo ni lori.
Mhm.
So you buy the chassis, inakuja kichwa na huku nyuma inakaa tu flat, a flat bed.
Alafu.
So from there that's tunaeka saa story ya bodybuilding.
Mm.
So you have to build inajengwa hapa Kenya, eh.
Oh, body inaekangwa after.
So imetoka hivyo Japan, kuja hapa na meli, kenda pale pale kwa watu wa Isuzu.
Ikinakujanga tu kama kilori. Aya. Mhm.
Then now from there when you go get the chassis, sa depend pia ni gani unachukua, ziko different types.
Mm. Mhm.
Kama hii 33 seater, roughly it's around 4 4.5 million.
Mhm.
So ukishanunua hiyo, you now need to do the bodybuilding.
Yeah.
Bodybuilding roughly is like 2 million.
Kuweka hiyo everything. Hicho kikava sasa.
Yeah, weke cover, weke viti nini.
Mm.
So before hiyo body ndo ijengwe, you have to build a frame. So kuna venye unaweka frame alafu unazichomelea.
Something called a MIG welder.
MIG welder.
MIG, MIG, MIG.
MIG. Ah.
MIG welder sana inatumika ku make sure hizo chuma ziko secure na nini na nini.
Mm.
Then now you, after the frame, you put the panels, windows, nini nini, kila kitu. Yes. Now from there utapata gari ishakuwa viti, imekuwa floor, imekuwa, yani, just the basic things.
Okay. Na sasa ndio gari itoke sasa from that process. How mtu ana feeling aje sasa ndio aseme nataka gari yangu iende ipimpiwe hivi na hivi? Ni ati gari inakujanga ikiwa color white alafu sasa anasema
Sasa tunaona venye ushanunua hiyo chassis alafu imekuwa body. So hiyo part ndio sasa you start the decorative part. So like kama ni rangi utachange, kama ni, let's say ka gari yako ni ya hizi gari za sacco, hizi tunaziitanga uniform, kama hizi maspameton, kama ni uniform itapakwa hiyo uniform hiyo yao nini, then now they see what they're adding on.
Oh. Mm. Eh.
Sasa gari kaa hizo hazikuangi ya huge expense usually on exterior.
Mm.
Unapata maybe interior maybe kidogo kidogo juu ya maybe mziki na tu TV kidogo.
Mm.
But now for hizi manyanga hizi zenye kila mtu anapenda, there's a lot going on. 'Cause like bado ndo ipimp, you can still spend almost like pesa Kenya umetumia tena kwa body.
For real?
You can even use more than that depending na pia venye unataka gari ikae. 'Cause you have to do the music, you have to do the lights, na lights kuna nje na ndani. You have to do the marims, kuna hizo custom made tuzita off cuts.
Mm.
Like you take a full rim, you cut it. Then kuna vitu mingi. And then like also the design part. It depends kama unatumia stickers, kama unatumia paint.
Mm.
Yeah, so kuna a lot of work that goes into it.
Na niulize sasa, ni ati mtu tuseme ameshanunua gari, imekuja vile imekam, ni pressure inakuanga ya kufanya ikae kama mats zingine like kula, ama ni msee tu anataka tu like anasema tu mi nataka gari yangu ikae hivi na hivi?
Okay, kwani pressure.
Mm.
It's mostly based
Ama kuna kuanga na advisors wale like msee akikam na mat na unamwambia inaweza kaa poa ikifanywa hivi na hivi?
like kuna advisor, juu kila gari labda iko na advisor wake.
Mm. Mm.
But also ina depend pia na investment yako. Because you see, like when you are buying a matatu, kama wewe ni mtu umejaa, you can do it cash.
Oh.
Kama si hivyo, you have to look for a financial partner, like a bank or a sacco or something.
Mm.
So depending na investment yako na pia ile route yenye gari inaenda, that's what determines venye inafaa kukaa.
Mm.
And then pia obviously depending na route, unajua ukishajua route ni gani, utajua venye gari inafaa kukaa. Na pia ukishajua vitu kaa hizo, also you know what to expect in terms of income.
Okay, how do you guys differentiate different routes with how different cars look?
Okay, each matatu nowadays iko na jina ya sacco.
Ah, okay.
Yeah, so imeandikwa hapo nje.
Imeandikwa hiyo jina ya sacco like. Ah, okay.
If you are familiar with matatu utajua.
Yeah.
If you are not, utajua.
Labda in design tu eh.
Utafikiria tu pengine, ah, hii ni design, ama hii gari inaitwa hivi. So like each route has a different circle. Like unapata, let's say like a route like Umoja has three circles.
Mm.
So within those three circles, gari zote zinarotatea through hapo. 'Cause alafu pia kuna venye unazicategorize, like kuna circle zenye ni za manyanga, kuna circle za gari tu za kawaida.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So pia kuna circle zenye like watu huvaa a specific type of uniform, kuna zingine pia wanavaa a different specific type of uniform.
Mm. Oh, kwa hivyo yani unaweza jua tu nini ni nini, wapi ni wapi.
Ukiangalia tu utajua, unajua tu nisemeaje, siku hizi ni kaa shule, unaweza jua.
Yeah.
Like ukiona huyu conductor unajua, ah, huyu sina sacco fulani. So ni hivyo.
Wako na uniform wote by the way.
Wako na uniform, so utajua.
That's really good. At least kuna order in that way, unaweza jua like utapotea.
Kuna order, yeah. Yeah.
Unaambiwa gari za nini ni pale na pale na unaweza enda tu uzipate.
Yeah. Actually, hiyo kitu husaidia sana juu you always know kuna section fulani ukienda, you'll get cars for this route, to this destination.
Mm. You'll get to this destination. Yeah.
And then pia kitu ingine inasaidia, like you see siku hizi they always display na on display fare na pia place gari inaenda.
And they always say pia.
That's so helpful, by the way.
Yeah, so helpful by the way. Juu kuna watu wengi kuja Nairobi wanapotea potea.
Yeah. Na kuibiwa.
Kuibiwa pia ni story. Ati yeye acha kusaidia kuiba mzigo, mtu alienda hivi. So
Hata nimesikia mwingine ati anaambia we kuja uingie kwa hii gari, anaingizwa na msee na anashalipa. Mwingine anakuja anamuitisha pesa, anashangaa kwani nalipa watu wangapi?
sasa na
Kumbe yeye aliingizwa gari hata haiendi kule anaenda, ameshalipa. So lazima
sasa na pia kuna watu huka kuchukua advantage kwa stage zetu za mathree. Ila sasa una shida ni hii kuwa ina happen that mathree ndio itakaa ni wabaya. Lakini sasa huyu msee pengine ameshuka, pengine huyu mtu ameshuka country bus. Pengine mtu ametoka Busia. Yaje ifika Nairobi. Yeye anaambiwa gari za wapi za bebu wapi? Wewe unaenda. Yashaingia kwa gari, ashatoa fare. Hata gari haijajaa.
Eh, hata ijajaa.
Sasa una yao jui. Like kuna ile tu wanafaa at least guidance kidogo.
Sijui ni lazima tu ukuwe mjanja Nairobi.
I think hata kwa tu Mkenya unafaa tu kuwa mjanja. Because mimi na feel like everywhere una need ku pia first of all unafaa kuwa mtu outspoken.
Eh. Mm.
Like usione tu watu wanafanya fanya, uliza.
Yeah.
Uliza at least unajua siku hizi venye nimekwambia kaa watu wa sacco venye wako kwa stages.
Mm.
Njoo huko wamevaa uniform ama reflector. So at least unajua mtu wa kuuliza swali.
True.
Si unapata tu ati mtu amesimama tu unamuuliza tu swali.
Unamuuliza tu, unaenda tu ukipeana pesa zako hata wewe.
Yeah. Tu ni kama ile venye unaona tao mtu amesimama ati unisaidie simu yako.
Aje sasa.
Aje.
Ai.
The same thing.
Lakini lazima ukuwe umepitia ile kitu, by the way, ndio ukuwe na hiyo spirit.
Lazima tu. Kuna vitu huwezi stop sasa.
Mm. Yeah, so it's really, really good to like just get into all of this. A last question before we tie this all up.
Okay.
Has Matwana culture gone international, or are you people ever thinking of going international? Tuseme mmeitiwa tu job majuu, mkaambiwa nataka mkuje mpaint hizi na hizi na hizi gari, ama labda tu ni msee tu anataka tu for biz yake, labda anafanya production ama anafanya entertainment, anasema nataka mkuje mni, would you go for such an opportunity?
Yeah. Yeah, so industry ya matatu naweza sema imego international in so many ways.
Mm-hmm.
The first way naweza sema kama kulikuwa na time yenye there was a company launching automotive paints, na tulikuwa privileged enough kuona matatu designers wameenda China.
Yeah. Wow.
Yeah, they went there for a while. Wakaget kupeana their own views na pia kulearn more from workshops and all. So hiyo ni the first part naweza sema. Another part ni even recently one of the matatu designers alienda, yuko hapa UAE, anafanya kazi huko kwa hizo magaraji za siku hizi. So like he was a very good airbrush artist, so akapata job huko.
Wow.
So unaona naweza sema ma3 iko na impact sana and opportunities ziko.
Na mnapatiana opportunities sana pia. Mm.
And then through pia platform kaa yangu nasema pia tumesaidia kupush the message to the world.
Mm-hmm.
Like watu wamejua yenyewe hizi ma3 hizi hakuna mali zinaenda, ziko hapa kila siku.
Ziko hapa.
And then pia tumeget like a lot of international media wanakam ku cover industry yetu as a whole. So wana cover everything, like inakuwa exciting to everyone right now. Yani tuseme tu ma3 sasa inaweka Kenya kwa map.
Yeah. It does.
Like tukiongea story ya art lazima watataja Kenya mahali. Na ama bado wakiongea juu ya transport lazima ongea juu ya Kenya.
Vibrancy ya mat za Kenya lazima tu zitakame up.
Lazima.
Lazima.
Lazima cause pia ni kitu vile tu nimekuambia ime happen for a while na kitu bado inaendelea ku happen.
Mm.
And then pia uzuri iwe ishinda ikievolve. Kenye ilikuwa ina happen like 2 years ago si hot sahi.
Mm.
So vitu huenda zikievolve.
Zikichange.
Yeah, zina change.
And you have to be, lazima uweze pia we kuadapt ndio usiachwe nyuma.
Plus hata kama unaona kaa sahii even the car dealership, hawa jamaa Isuzu wameleta new model matatus zina perform better, ziko na better fuel efficiency. So inamaanisha industry ya matatu haijafanya mbaya sana considering headquarters mpaka Isuzu waliamua ikuwe Kenya, inamaanisha juu ya matatu.
Yeah. True, true. Ni matatus.
Yes. So apart from hiyo pia tumekuwa na lot of jobs pia zina happen za unapata kwa bodybuilding kuna basi zingine zinaenda mahali ka Zambia, Zimbabwe, zingine Malawi, zingine TZ, UG, like bodybuilding ya Kenya iko up to standards.
Mm-hmm. Mabasi tu yani. Oh.
So unapata through industry ya mathree na pia hiyo hizo mabasi na nini vizuri tengenezwa, Wanapenda sana kuja Kenya watengenezewe, then iende sasa huko kwao. So unajua watu wengi kwa internet hufikiria, ah, hizi mathree si safe nini.
Ya ukweli.
But at the same time ukiangalia tunatengenezea countries zingine magari.
Aya, hiyo ni kitu nimejua leo.
So like
Wase mmesikia, kwa hivyo hata si hatuko wa hivi hivi.
tuko hivi hivi. Kenya by the way tunakuwa mahali tumeendelea sana.
Mm. Mm.
Na hiyo kitu you can only notice ukienda other African countries. Ndio utakaa mkoona enyewe Kenya tufanya vitu za maana.
Hiyo base wanatengenezea hiyo body iko wapi? Ni huku Nairobi ama ni
Ziko hapa Nairobi, ziko kadhaa.
Aya.
Ziko kadhaa. Kuna zenye ziko Mombasa Road, most of them actually.
Mm.
Mombasa Road ni industrial area.
That's real.
We have a lot of bodybuilding plants over there.
Na hapa ndio art ni nini, kila kitu inaendelea huko.
So art pia inaweza hapo ama pia inaweza kando, but there mainly is a bodybuilding ama saa zingine maybe kama uko na accident repairs, vitu kaa hizo.
Mm. Yeah. Na niulize, sasa mi nikitaka kuchorwa kwa matatu, nitafanya aje?
Nitafuta.
Nitaongelesha nani? Hata mi niseme kuna mat moja iko na picha yangu by the way. Ni nani nitaongelesha?
Ni mimi tu sasa.
Ni wewe tu.
Ni tutaongelesha.
Sawa sawa.
Hizi vitu unajua, naweza sema hivi, unajua hii art saa zingine inakuanga tu kama content ka social media.
Mm.
Like kuna vitu zingine unaweza plan for na kuna vitu zingine they just come naturally.
Yeah, true. Mm.
'Cause even ukiangalia watu wenye uchoro kwa matatu, si kila time ati ni ati international artists.
Mm. True.
We also do a lot of Kenyan themes na African themes.
Yeah. Yeah.
Unajua in the past watu wameshinda wakicomplain, mbona mnashinda mchora tu wase wa majuu na nini na nini. But we usually do a lot of Kenyan stuff. Unajua pia saa zingine pia ikuwa all about content yenye wase wana put out there.
Mm.
'Cause pia mimi niwaambia watu like watu wa try ku put a lot of Kenyan content kwa internet and all. 'Cause pia ukiangalia sisi tu get a lot of content from the internet. You know, you can just go Google something, utapata variety.
Yeah.
So as for creators wa Kenya ama creatives wa Kenya ama wasanii, wapige picha mingi zaidi na vitu kaa hizo. Yeah.
Ndio muweze kuwa represent.
'Cause at times unaweza taka msanii fulani then oh, hakuna picha una get online.
Hakuna picha poa. Nakuget, nakuget.
So si tutumia usually what's available. Yeah.
Okay. Mi niko na vitu mingi available. Nitaongea na wewe kando.
Sawa.
Guys, we are coming to the end of the show. It's been such an exciting show. We've learned so, so much. Brian, I've been so happy to have you here, talk to you. Nimelearn vitu mingi sana about the Matwana culture, the Matatu culture and everything. It's a very, very big industry and it's very, very popular. Hakuna mahali inaenda.
No, naenda.
You guys are here to stay and you're strong. So you guys, you can go check them out on their page. I'll just let you introduce your page.
Matwana Matatu Culture, all platforms.
Yeah.
Blue tick.
Iko na mpaka blue tick.
Sio hiyo njia ya kujua. Unajua.
Ni mwana page yenu, by the way, your page is wild.
Yeah.
Your page is iko na like it shows so much art.
Thanks, thanks, thanks.
So guys, anyway, you can go to the page, check out what they have.
Thank you.
They have so many art forms, by the way, magari and everything. Go check out their art. Go like, wapatie support yako and everything. If you want to ask any questions, remember that you can also get them there. There's a number, I think, also that, yeah.
Yeah, namba iko online but naweza irudia tu for anyone.
Yeah.
0727 213 423. 0727 213 423.
So guys, you've heard the number. In case you have any questions for him regarding the services that they offer, whatever that they do, remember you can just get to him, call him, or go to their Instagram page, all their pages that he has said. You can access them there or you can find them there. So guys, leo kuna vitu mingi sana mmeambiwa, kuna vitu mingi sana tumelearn. There's so much happening. There's so much excitement in the Matatu culture. Let's just continue supporting them. Let's continue giving back the way we can. And we can make Kenya great. They are making Kenya great already. They are being recognized by so many people. So it's like a very, very big place that we've gone to in terms of entertainment and in terms of transportation in Kenya.
So, guys, we are up to the end of our episode for today. I've been your host, Val Wanyoike. It's been a pleasure. You can also catch me on my social media platforms at Val Wanyoike or Val_Wanyoike. And if you have any questions, if you have anything to say, you can also reach out. And don't forget to subscribe. Go to our YouTube channel at GBS TV Africa. Remember, you can text us at 21144 in case you have any questions on our SMS line. That is at 21144. It's been good. Chill.